Kitu sawa sawa katika jina la Yesu. Anasema unikumbushe. Kukumbusha manake anatengeneza mazingira ya kile anachokupatia kikae mahali salama, si kwa sababu ya wewe kuasi. Yesu na atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. So anasema unikumbushe. Sasa ukishanikumbusha, umekuja mbele zangu, Baba, leo niko hapa, niko mbele zako, nimekuja. Na unapoenda pale, unajua kuna kitu napenda kusema, nisikize. Kama kuna mambo umeomba, naomba nikuambie hivi. Kama kuna mambo umeomba kwa muda mrefu na hajapata majibu, naomba nikuambie hivi. Panda kwenye chumba cha mikutano. Ndio, panda madhabahuni, panda mahali pa juu, panda mahali pa juu, panda mahali pa juu. Nenda kwenye chumba chake cha mikutano, kutana naye pale. Na kwenye chumba cha mikutano huwa ni yeye anakuita, sio wewe unamuita. Yeye ndiye mwenyekiti wa kikao. Yeye ndiye mwenyekiti wa kikao. Panda, panda mahali pa siri. Panda kwenye chumba chake cha siri. Panda kwenye chumba cha mikutano. Panda hapo. Panda kwenye chumba chake cha mikutano. Mkutane hapo. Na unapofika pale, yeye ndiye ana ajenda. Watu wengi tumezoea. Tunapanda mbele za Mungu, tunaenda kuomba. Mara nyingi sana tumezoea. Sisi ndio tunaweka mahitaji yetu hapo. Nisikilize, kama yeye ndiye mwenyekiti wa kikao, atalete ajenda. Wajumbe hatunaga ajenda za kikao. Sisi ni wajumbe kwenye kikao cha Bwana. Sisi tumeitwa, sisi ni wajumbe. Yeye ndiye mwenyekiti, wataweke ajenda zake mezani. Hata tumsikilize. Yaani unapokwenda mbele za Mungu, wacha kuweka kipaumbele cha kusikilizwa, weka kipaumbele cha kumsikia Mungu kwanza. 2026 nasema hivi, panda mnarani, panda juu ya mnara, panda mahali pasiri, nenda mbele zake, panda kwenye chumba chake cha mikutano. Ukienda pale, nisikilize, hata aweke agenda, hata aweke agenda zake mezani. Sikilize. Haleluya. Penda sana kumsikiliza Mungu. Penda kumsikiliza zaidi kuliko ambavyo unaweza kuzungumza kwake. Yaani penda kumsikiliza kuliko kuzungumza. Yesu asifiwe.